Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Please, kama wewe ni mgeni, piga subscription, endelea kushare kanda zetu. Ladies and gentlemen, over the past one week kumekuwepo na fununu kwamba Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua hawaelewani, hawaongeleshani, hawapatani. Hii leo nimeweza kukuja na full evidence ambayo inaonyesha kwamba wawili hawa wameweza kukosana na kitu ambacho kimeweza kusababisha wamekosana kimeweza kujulikana. First of all, I want to take you through Gachagua's post. Nataka mpenzi mtazamaji uweze kuenda kwenye mtandao wa Facebook kwa simu yako, alafu usearch Rigathi Gachagua, kisha upate a verified Facebook page yake Rigathi Gachagua yenye iko na 329,000 followers. Angalia hapo hivyo mpenzi mtazamaji, I want you to go through uweze kuona ni lini mwisho Rigathi Gachagua aliweza kupost. Kulingana na mimi hapa, Rigathi Gachagua aliweza kupost 4 days ago akiwa upande wa Kirinyaga, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi. 4 days ago automatically it's on Sunday, kipindi ambapo alikuwa kanisani. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Nataka mpenzi mtazamaji uweze kwenda kwa Facebook account yake Rais William Samoei Arap Ruto yenye iko na 2.7 million followers. Uweze kuangalia hapo uone post zake Rais William Samoei Arap Ruto. Automatically utaweza kupata kwamba Rigathi Gachagua ameweza kukosekana. The recent post ni hii ambayo Rais William Ruto ameweza kupatana na viongozi kutoka kaunti ya Bungoma, na inaonekana kwamba wanaendelea kuorganize ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaandaa hafla ya Madaraka Day ambayo itakuja kuandaliwa upande wa Masinde Muliro Stadium tarehe 1 mwezi wa 6. Nataka uweze kwenda kwa posti nyingine ya William Ruto mahala ambapo ameweza kusema kwamba we acknowledge the invaluable contribution of Friends of South Africa, South Sudan Kuniradhi. Na mkutano huo Rigathi Gachagua hakukuwa ameonekana. Kuna mkutano mkubwa kabisa, mkutano ambao rais wa Uganda aliweza kutembea hapa nchini wakapatana na Rais William Ruto. Rigathi Gachagua was supposed to be in Statehouse, but Rigathi Gachagua was nowhere to be seen. Jinsi ambavyo unaona hapo, huyo ni Rais William Ruto akiwa na mkuu wa majeshi pamoja na rais wa Uganda. Kisha William Ruto hapo, Rigathi Gachagua is nowhere to be seen. Ukiweza kufuatilia kwa chapisho zake Rais William Ruto over 4 days ago, Rigathi Gachagua is nowhere to be seen. Where is Rigathi Gachagua? Over the past 2 days, viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wako ndani ya chama cha UDA wamekuwa wakimsomea Rigathi Gachagua kutokana na matamshi ambayo aliweza kusema kuhusiana na one man, one vote, one shilling. Kuna fununu kwamba Rigathi Gachagua waliweza kupatana naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Unajua ripoti ambayo imeweza kutoka Statehouse inaonyesha nini? Inamaanisha nini? Kuna Mkenya ambaye anaitwa Chege Majuis kutoka upande wa Mlima Kenya ameweza kusema hivi, kitu ambacho kimeweza kuwakosanisha Rigathi Gachagua na Rais William Ruto sio maendeleo, sio siasa. Kitu ambacho kimeweza kuwakosanisha ni jinsi ambavyo watagawanyana Jinsi ambavyo watagawanyana, the ratio they are supposed to use to divide the looted money. Kuna pesa ambazo wamekuwa wakiwaibia Wakenya, wakiwadanganya kwamba wanaongeza ushuru. So hicho kitu ni nani ambaye anafaa kuchukua portion kubwa, ni nani ambaye anachukua portion ndogo? Hicho kitu ndio inasemekana kwamba kimeweza kuleta mkosekano kati ya William Ruto pamoja naye Rigathi Gachagua. Inasemekana kwamba kuna mtu mmoja kutoka Eldoret mwenye afanye kazi katika serikali kuu penye William Ruto na Rigathi Gachagua wapo, lakini yeye anapewa 300 million Kenyan shillings per month. Who is that? Please, I'm begging you listen to this.
So, I have been telling Kenyans for 2 years consistently that there is no honor among thieves. So I'm told the president, William Ruto, and his deputy, Rigathi Gachagua, they cannot see eye to eye anymore. In fact, the differences are irreconcilable. And don't be lied that it's because of developments. No, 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 no. The problem is the formula of sharing the loot. That's where the difference is coming. I wish I can translate to you how one of the allies of our deputy president, Mr. Gakuya, was saying 2 weeks ago that a person anatolewa Eldoret, anakuja Nairobi, huwa analipwa 300 million every month, while them hata pesa ya kufanya campaign 2027 wanangoja wapewe. So that's where the difference is coming. And that person mwenye ametolewa Eldoret akuja kule 300 million every month for doing nothing in this city is now the new Biwott for Mr. Ruto. So that is the difference. Sharing the loot. That's where it's coming. But the sad part is these people are taxing Kenyans. The last coin they have in their pocket. And all they are doing is showing off the new models of vehicle. Unasikia mtu anasema ati I have my babe 2024 model worth maybe 50 million plus. That's what they are showing to Kenyans. Others, the other day they were fighting with choppers kwa skies huko Murang'a. Ati nani ana land vizuri, who is taking off vizuri with choppers, my friend. These people of UDA. I'm telling you Kenyans, my friend, after these people are over, hata sijui mtaanzia wapi. You know the last time we had these housing levies, taxes, motor vehicle inakuwa tax, was the time tulikuwa tunafukuza mzungu. Time tulikuwa tunapigana kitu inaitwa hard tax. Hard tax is the reason some of the people went to the forest ndio wafukuze mzungu. Ulikuwa unapiga pigiwa nyumba, unaitishwa kodi ya kukaa kwa hut yako kwa nyumba yako. And that's what is happening. Umefanya kazi, umetafuta pesa, umenunua gari. Hiyo pesa yote venye ulikuwa unatafuta, it was being taxed. Sasa umepata gari, the property now, the gari, now it is being taxed again yearly. Umefanya kazi, umefanya kazi, hiyo pesa unafanya kazi huwa inataxiwa, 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 unapata unajenga nyumba. Sasa hiyo nyumba inakuwa taxed, the hard tax. My friend, tax is being done on earnings, on incomes, not things, because things that you have bought, they were taxed along the way. But I'm telling you Kenyans, see, I've been telling you this thing, mnakataa kusikia, mnakataa kusikia. Just wait you see where Kenya itawachwa. Afadhali Uhuru maita mia, elfu mia, ana, 1,000 times. At least alikuwa anakopa, mnajenga barabara hata kama hamkuli. Saa hizi siku ya mvua mnajua the importance of those roads na wenye hawana. But hapa a person amekopa what Uhuru borrowed in 5 years in less than 2 years, and you cannot see even a kilometer of road. You cannot see a hospital. You have been overtaxed. Na pia tax huko haifiki target, inapita kwa mifuko. My friend, my friend, mimi siwezi choka kuambia. Mimi siwezi choka kuambia. At least mtasema mlikuwa mnaambiwa.
Ladies and gentlemen, hiyo ndiyo Kenya tuko na hiyo ndiyo serikali tuko nayo. Ladies and gentlemen, tunaelekea wapi endapo maneno haya ni ya ukweli? Unakatwa ushuru. Sasa hivi tumeweza kuongezewa ushuru, tunaenda kutolewa ushuru wa magari endapo kuna gari lako, iwe Probox, iwe tuktuk, iwe V8, lazima utalipa ushuru kuelekea kwa serikali come Julai na kuendelea mbele. Wameweza kutuongezea mkate bei, Wameweza kutuongezea transaction and withdrawal transaction money. Tunaelekea wapi? Ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, share kanda zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili tuendelee kugrow kama jamii ya Kenyan Media. Just imagine, kulingana na huyu Mkenya Chege Majuis anatuambia hivi, kuna mjamaa kutoka upande wa Eldoret, yeye kazi yake ni kuelekea jiji kuu. Jiji kuu ni gani? Nairobi. Anapokea 300 million per month. Who gonna be that? Automatically, that is none other than Oscar Sudi. Let me give you the evidence. Unajua ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua wakakosana naye Johnson Sakaja? Is the maintenance of Nairobi, whereby kuna mtu ambaye ameweza kupewa contract ya kuweza kusafisha mji mkuu wa Nairobi. Huyo mtu yuko na kampuni yake ya wafanyakazi kuweza kuchimbua mitaro, but anapewa pesa kwa mwezi. Ndio huyo anapewa 300 million, lakini afanye kazi. Ile kampuni yake haisafishi mji, lakini anapewa 300 million. That person is Oscar Sudi. Ako na kampuni ambayo iko jijini Nairobi, imepewa contract na kaunti ya Nairobi. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? And that's why kuna habari ambazo zimeweza kutolewa hapa, hizo ambazo unaona hapo zinasema hivi: true definition of bottom up. Oscar is the first hustler to be seen in public with a limited edition of the Ulysse Nardin Fleki Phantom Watch, worthy, which when brand new goes for only 137,000 US dollars. When you convert them into Kenyan money, it is cash 17.95 million in the market. Congratulations, engineer. Sasa hebu niambie kama anavaa saa ya 17.95 million, kama anapewa 300 million per month, sasa 17.59.95 million ni kitu kwake, na anapewa 300 million. Ladies and gentlemen, kitu kibaya kenye kinanikasirisha ni kwamba wanaongezea Mkenya wa kawaida ushuru, wana overtax Mkenya, lakini zile pesa zinaambulia mifuko ya viongozi, na ndio hawa wameweza kukosana jinsi ambavyo the formula that they should use to distribute the looted money. Tumeweza kuelewana mpaka hapo, ladies and gentlemen? Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia, Jeremiah Kioni na yeye yuko na maneno kama haya ambaye anatuambia jinsi ambavyo Rais William Ruto ameweza kuchukua mashamba, jinsi ambavyo Oscar Sudi ameweza kuchukua mashamba ya Egerton University.
They have continued killing all sectors. Agricultural sector, top of the list. Fake fertilizer, and you now have back Linturi. Hata nyinyi pia ni watu wa maajabu. Linturi is back to talk to us. Eddie Boyle, that guy is inviting himself to Limuru. G to G, wizi tupu. Sugar scandal, housing levy, wanasema ongeza kodi ya rent ya hasara ili waweze kupata pesa nyingi ya housing levy. Hata wendawazimu iko ndani yake. Wale ambao wanaelewa mambo ya Del Monte, land. That is also another scandal. Ndavivi, as I finish, Ndavivi, 100,000 Kenyans are being evicted. Why? Kwa sababu Kulei ati aliuzia Ruto shamba ambayo iko na title that was given to Kenyans 1971, and we have the original title with the government seal. It is there. Oh, Mwenyezi Mungu.
Egerton land, 2,000 acres taken by Sudi. He was ejected from there by watu na michare. Ruai Siwa land imeenda. Disregard to court orders. Juzi tumeambiwa there is no vetting of IDs. We have no vetting of IDs, so borderless. Ngoja 2027 mtashangaa wale walipiga kura wametoka wapi.
So ladies and gentlemen, based on what we have gone through, usije ukadanganywa eti kwamba someone has betrayed another person. Hapana, kitu ambacho wanakosania ni jinsi ambavyo watagawanyana mali ambayo wameweza kukusanya kutoka kwa wananchi. Unasikia kuna mwingine mwenye anapokea 300 million per month, lakini afanye kazi. Na ukitaka kujua mambo hayo ni ya ukweli, angalia jinsi ambavyo Oscar Sudi anatembea na magari, anatembea na helicopters, ana contribute more than 5 million kwa church fundraising. Nataka kuniambia hizo pesa zinatoka wapi? Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuambia piga kura vizuri, wananchi hatukuweza kusikia. So kwa hii miaka 5 msije mkadanganywe eti kwamba wanaongeza pesa ili kuweza kuundia barabara. Afadhali Uhuru Kenyatta alikuwa anakopa mikopo mingi, anaunda barabara, na sasa hivi barabara hizo zinaonekana na zinasaidia kipindi hichi cha mvua. Lakini wengine wanakopa mali mengi ambayo yameweza kuzidi yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5, lakini pesa hizo zinaambulia mifukoni mwa viongozi ambao wameweza kukosana. What is your take, ladies and gentlemen?